Yaani mimi namsubiria mpenzi wangu, ameniambia anatoka Saudi Arabia. Saudi Arabia na ndege mpaka saa muda huu hafiki. Niko kwa uwanja wa ndege hapa, hii ndio room ya uwanja wa ndege. Nataka nifike muofisi, nimeona ndege mbili tatu. Sina tua, sinaingia kwenye uwanjani. Alafu ndio nijue mpenzi wangu amefika kwanza. Okay, no problem. Hii maisha hii nayo. Hii maisha napenda mtu inakuwa balaa duniani my dear. Namuona kwenye TikTok kila siku tunachati. Maskini ya Mungu siafike basi. Hai. Hii maisha haya. Okay, no ka problem, ngoja kwanza. Niingie kule juu. Waniambie kama amefika tayari au bado. Nijue vile anajipanga maskini ya Mungu. Okay. No problem. Okay. Hai. Maisha haya. Nimemlafu mtoto nishamlafu. Na roho yangu yote nimemlafu. Lakini sasa mbona vipi? Ngoja kwanza nimpigie nijue kama ameshafika huku. Hapo kwenye Hello my dear. Vipi mpenzi wangu, huko kwenye ndege au uko wapi? Umetoka Saudi Arabia au vipi? Mtoto wa watu unaniumiza roho, maskini ya Mungu silali. Nakuona kwenye TikTok, yaani sura yanavutia, maskini ya Mungu. Unanipa maisha inakuwa ngumu my dear. Okay, no problem. Uko juu ya anga eh? Hau uko juu ya bahari? Hakuna katatizo basi. Ngoja basi nifike kule juu. Waniambie hiyo ndege inatua saa ngapi? No problem. Okay, nakuaminie mpenzi wangu. Mtoto kameniharibu akili. Ai. No problem. Okay. Aya. Nimembebea mtoto zawadi. Yamejaa mpaka laptop. Alright. Hey. Haya maisha yamekuwa magumu. Unakaa bweke, unakaa bweke ndani ya nyumba ikaliki. Nimeona mtoto mzuri, namtamanie. Hey, mbona unanilet down? Basi my dear.